Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu iliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Inaweza ikakushangaza, lakini hili ndio jibu sahihi ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu huu ni kama vile wamefeli kwenye upande wa ubingwa. Hivyo uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Africans umefanya kufanya tafiti nzuri ili ya kupata wachezaji waliokuwa na ubora mkubwa. Hii yote ni kwa ajili ya kupambania ubingwa kwa msimu ambao unafuata. Sasa ndani ya klabu ya Yanga tayari wamekifanya kitu kikubwa ambacho wengi kimewashangaza. Watanzania wengi pia hawajiamini kwamba Yanga wanaweza kufanya kitendo hiki cha kumchukua mchezaji mkubwa kutoka timu kubwa, jambo ambalo halijawahi fanyika kabla ndani ya Tanzania. Tunafahamu ndani ya Yanga Lamine Moro ni mmoja ya mchezaji ambaye anavunjiwa mkataba wake na wako kwenye taratibu ya mwisho. Hivyo kuvunjiwa mkataba wa Lamine Moro, hivyo bado nafasi ya wachezaji wa kigeni inakuwa inazidi kuongezeka. Tukumbuke kwamba mwezi uliopita klabu ya Dar es Salaam Africans pamoja na Kaizer Chiefs waliingia makubaliano ambayo makubaliano hayo yalikuwa ni ya kushirikiana haswa kwenye upande wa wachezaji. Sasa hiki kitu kimewafanya Yanga wakwende kunufaika nacho baada ya Kaizer Chiefs kuwakubalia kumchukua mchezaji ambaye kwa siku za hivi karibuni alikuwa amepatwa na majeraha. Huyu ni kutoka huko nchini Zimbabwe. Na hiki kitu ambacho kinakwenda kukamilika baadaye kidogo Yanga watatangaza kumchukua mchezaji huyu ambaye amekuwa ni tishio huko Afrika Kusini lakini pia Afrika. Huyu si mwingine ni mchezaji kutoka Zimbabwe, kiungo ambaye amekuwa na umaarufu mkubwa ni Khama Billiat. Khama Billiat amehitajika na Yanga, lakini pia kwa upande wa Kaizer Chiefs wamesema kwamba wapo tayari kuwapa Yanga mchezaji huyo, lakini kwa mkopo. Umri wake ni miaka 30 mpaka sasa hivi, japo ya umri wake umekuwa sio jibu sahihi ya kusema kwamba kiwango chake kimeporomoka. Hapana, yupo kwenye kiwango kizuri na bado anaonyesha vitu vingi ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, lakini pia ndani ya kikosi ambacho timu ya taifa ya Zimbabwe na kwenye pia anaonyesha uwezo mzuri. Na nikukumbushe tu kwamba Khama Billiat ni mmoja wa wachezaji wenye ubora wa hali ya juu kutokana na timu ambazo amepita. Amepita ndani ya klabu ya Caps United ambapo pia hakuweza kucheza kwa muda mrefu, lakini pia ndani ya klabu ya SSU Soccer Academy amepita kule Zimbabwe. Lakini makali yake yalianza kuonekana mwaka 2010 mpaka mwaka 2013 alipokuwa anachezea timu kutoka hapo Afrika ya Kusini Ajax Cape Town, ambapo alichezea michezo 90 na kufanikiwa kufunga mabao 26. Lakini baadaye akajiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns mwaka 2013 mpaka mwaka 2018 ambako pia aliweza kuonyesha uwezo mzuri. Michezo ambayo alifanikiwa kucheza ni michezo 122, lakini pia alifanikiwa kufunga mabao 48. Hivyo kwa aina ya kiungo ambaye anacheza kwenye eneo hilo alafu anaonyesha ubora huo, ya maana kwamba ni kiungo wa kalia ya juu. Lakini pia tunakumbuka mwaka 2018 alijiunga na Kaizer Chiefs ambapo mpaka sasa hivi amecheza michezo 61 huku akifanikiwa kufunga mabao 17. Hivyo bado ubora wake umekuwa haupungui. Lakini wakati huo ndani ya timu ya taifa ya Zimbabwe amecheza michezo 43 mpaka sasa, lakini amefanikiwa kufunga mabao 18. Hivyo ni mchezaji wa hali ya juu. Lakini pia Khama Billiat ana uwezo pia wa kucheza winga wa kushoto, hivyo ni moja ya mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo makubaliano ya Yanga na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs wao wapo tayari kumtoa kwa mkopo, japo Yanga walikuwa wamezungumza na Kaizer Chiefs kwamba mchezaji huyo watoe pesa wamsajili moja kwa moja. Kaizer Chiefs Imeonekana kwamba mpango huo wameuogopa moja kwa moja, hivyo wanahitaji mchezaji huyo licha ya kuwa na majeraha, amekuwa achezi mara kwa mara, hivyo anatua ndani ya klabu ya Yanga kwa msimu ujao. Hivyo Yanga wanataka kukamilisha taratibu zote za usajili ili baadaye waje kumtambulisha. Hivyo ni moja ya usajili ambao utakuwa ni mkubwa ndani ya Yanga, ni moja ya usajili ambao watakuwa wamemchukua mchezaji mwenye ubora wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wako, unadhani Khama Billiat anaweza kuonyesha kama kile ambacho alionyesha au kile ambacho anaonyesha sasa hivi Afrika ya Kusini na moja na timu ya taifa ya Zimbabwe, au ndani ya Tanzania anaweza kuonyesha kiwango kidogo, si kile ambacho kimezoeleka? Toa maoni yako kwa usajili huu, utaupa yes au no pale Yanga ambapo watakuwa wamekamilisha. Toa maoni yako chini nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media, nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.